Lake, ipitie pale Maduro, pande iende mpaka ifike kule kwa police station kule ng'ambo, alafu baadaye tuunganishe mpaka iungane na Tangi Tano, si ndio? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hiyo kazi iendelee ama isiendelee? Leo mimi nimekuja na contractor hapa. Huyu contractor atatujengea kilomita 40, yaani kutoka Olkaria mpaka ifike kule Kasarani, hii kutoka kule kona mpaka ifike hapa kwa shule ipige kona, na vile vile ile kutoka Crater Lake iende mpaka ishikane baadaye na huko Tangi Tano. Si hii dunia yetu itafunguka jameni? Si itafunguka? Mnasema kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee. Pia leo asubuhi hapa Nakuru nimeanzisha mradi ya kuunganisha stima, kwa sababu mliniambia mnataka watu wa sehemu hii Naivasha wapatiwe stima. Ni kweli ama si kweli? Nilikuwa na Waziri Opiyo Wandayi leo asubuhi na nimempatia maagizo. Tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion tuunganishe manyumba 22,500 Nakuru County. Tumekubaliana jameni? Tunaelewana? Hiyo kazi iendelee, ya kuunganisha stima iendelee, iendelee. Pia si mnajua mimi ni mtu ya kijiji hii, sawa sawa. Iko dispensary yetu hapa hapa juu, si iko dispensary hapa? Na hiyo dispensary mama governor, sasa unajua wewe ndio governor wetu. Sasa mimi nazungumza hapa kama mzee wa kijiji hii. Hii dispensary yetu iko chini ama namna gani, si ndio? Sasa mimi nitasaidiana na governor. Wewe governor, tafuta milioni 10, mimi nitatafuta milioni 40, tujenge hiyo dispensary yetu iinuke ikuje juu, si namna hiyo jameni? Mimi najua tuko na shule yetu hapa ya Central, si namna hiyo? Hii Ndabibi Central bado iko madarasa kidogo imekwama kwama. Sasa kwa sababu mimi niko nyumbani, si ndio? Na mimi ndio mwenyewe. Sasa nitatoa milioni ingine 20 tumalize hii shule yetu, tuinue iende juu, sawa sawa. Na niko na ile shule nilienda ya Ndabibi pale, si mnajua nilitembea hiyo shule wakati tulikuwa tunatafuta kura. Sasa hiyo shule pia nitatafutia milioni 20 tuinue hiyo shule, sawa sawa. Alafu pale kwa kona, si mnajua pale kwa kona, pale kwa kona nimenunua shamba ingine ekari 30 na nitajenga shule ambayo tutaita Eburu Comprehensive School. Hapo sitawasumbua, mimi nitajenga mwenyewe, si ndio? Ndio watoto wetu tuwagawe, wale wako sehemu ile wakuje kwa hiyo ya Eburu tunajenga pale, wale wa sehemu hii wakuje hapa Central, wale wengine waende pale Ndabibi, si namna hiyo ama namna gani? So hiyo shule mimi naanza kujenga mwezi huu hapo Eburu, hapo kwa kona ya shamba yangu hapo chini, si ndio? Na nitajenga hiyo shule mwenyewe mpaka nikamilishe. Nyinyi kazi yenu ni kuleta watoto wasome. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Ndabibi, watu wa hapa Central tumekubaliana. Kazi gani nyingine mnataka tufanye? Kazi gani? Title deed. Mnasema tupatiane title deed yenu? Bas, hapa nilikuwa na waziri, wapi waziri ule waziri Wahome. Leo nilikuja kupatiana title deed ya watu wa Kiptangwanyi huko. Sasa mimi nitaamurisha waziri apange title deeds ya watu wa sehemu hii, kila mtu apate hati yake ya miliki, tuache watu ambao wanatusumbua. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa hii barabara tukijenga, si ndio? Si hii barabara sasa nimeambia huyu contractor aanze hapa mara moja. Aanzie hapa barabara, asukume iende hivi, apange na hiyo izunguke pande ile, na mimi nimempatia 1.5 years hii barabara yote iwe imekamilika, tuwe tunatembea na lami hapa. Tumekubaliana? Pia Nimeambia wizara hii maji inatusumbua, inakuja kuharibu mashamba yetu. Tumewaambia watengeneze damu kule juu, kule kwa forest, tutengeneze damu huko ndio tuzuie maji isiwe inakuja kuharibu mashamba yetu. Na hiyo kazi ya kutengeneza damu tumepata contractor tayari, atakuja kutengeneza damu, ndio badala ya sisi kuwa na mafuriko tupate maji ya kukunywa kwa manyumba yetu. Ndio. Na wakitengeneza hiyo damu, weke mfereji ikuje mpaka hapa Central, ikuje mpaka Ndabibi, ikuje mpaka area hii yote, sisi wote tupate maji, tukunywe maji masafi. Tumekubaliana? Central hoye! Maela hoye! Unajua mimi na Susan tulienda Mahela, hiyo barabara ya kwenda kutoka hapo Kongoni kwenda Mahela. My friends, ni kama ile nilisoma kwa Biblia ya kwenda mbinguni, barabara ngumu, vumbi nyingi. Lakini pia sasa nimemwambia Waziri Chirchir kwa hapa, pia tumepata contractor mwingine wa kutengeneza hiyo barabara. Waambieni watu wa Mahela kule, mimi nimesema barabara yao nimepata contractor, na mimi nitakuja kuanzisha hiyo barabara in the next one month. Hiyo barabara pia tujenge. Sawa sawa. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Mahela, si ndio? Na watu wa Central na watu wetu wa hapa Ndabibi, sisi wote tumekubaliana tufanye hii kazi. Mnasema tujenge hiyo hospitali, tuinue mashule, tujenge barabara, tuunganishe stima. Hiyo ndio kazi mnataka? Si nyinyi ndio wadosi? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani ya kila mtu, si ndio? Na mtihani ni 2027 ama namna gani? Watu wa hapa Central mnasemaje? Ati Central mnasemaje? Ati Central mnasemaje? Sasa sikizeni. Hapa Naivasha pia nimemwambia Waziri Lee Kinyanjui, sasa tunatengeneza Special Economic Zone ya Naivasha. Pale sasa tumeweka pesa kutoka Afrexim Bank karibu bilioni 20 kutengeneza infrastructure, kwa sababu tulikubaliana hii Naivasha ndio tutajenga industrial city ya Kenya. Hapa tayari serikali tumenunua ekari 5,000 ingine ya kutengeneza industrial city ya watu wa Kenya, lakini itakuwa hapa Naivasha. Hiyo kazi itaanza na nyinyi vijana. Vijana mko tayari? Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni vijana, dunia hii maisha ni kujituma, si ndio? Maisha ni nini? Si kila mtu anajituma. Sasa sikizeni, tuko na program ya affordable housing, tuko na program ya digital jobs, tuko na program ya industrial city ambayo itakuja hapa Naivasha. Hiyo kazi yote ni kazi yenu, wewe ni kujipanga. Tunaelewana? Na Ijumaa hii tuko na ile program ya Nyota, na tumesema tunatafuta vijana 100,000 wale wanafanya biashara, tuwapatie kila mmoja wao 50,000 50,000 waweze kuinua biashara zao. Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Tuendelee na hiyo kazi. Bas, kwa sababu tuko na wageni wengi, wacha nimuite naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki.
Nyinyi ni fire. Bas, tumekuja hapa tukiongozwa na rais, mambo ya maendeleo. Si umesikia rais ameongea mambo ya barabara? Ameongea hajaongea?